Taarifa ya majonzi usiku huu. Alikuwa kiongozi wa bendi mashuhuri kabisa ya muziki hapa nchini Tanzania, Kilimanjaro Band almaarufu Wana Njenje, Waziri Ally amefariki dunia usiku wa Ijumaa. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Taarifa hiyo inadai kwamba Waziri Ally amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Bado hakuna taarifa nyingi zaidi ya hiyo, tujui alikuwa anaumwa nini. Pale ambapo zitakapotolewa taarifa rasmi, basi tutakuletea kukujuza kipi hasa kimesababisha umauti wake. Lakini Waziri Ally, kwa wafuatiliaji wa muziki, alikuwa gwiji wa muziki akipiga zaidi keyboard katika nafasi yake katika hiyo bendi ya Kilimanjaro. Na mimi nilimhoji katika kipindi cha Chill na Sky mwishoni kabisa mwa mwezi wa 12 mwaka jana 2020. Tulizungumza mengi, akanieleza kuhusiana na historia ya bendi yao ya Wana Njenje na story nyingi sana kikweli. Kwa hiyo huu ni msiba ambao kwa kweli umenishtua na umenisikitisha sana, kwa sababu siku ile nilipokwenda kumhoji nyumbani kwake alitukarimu vizuri sana, akatuhudumia soda, ni mcheshi, ana story nyingi. Kwa kweli ni msiba mkubwa sana katika muziki wa Tanzania. Basi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amen.